This program is rated GE. Content carried in here is suitable for general family viewing.
Naam, naam, naam. Waswahili wanasema hii ndio siku ya siku. Kwa kudra majazi na majaliwa yake mterehemezi, tunawanda hewani tukiwa wazima kama migogo na tumai uliko huna neno. Walimu tayari wamekwisha jaajaa studioni kupiga jeki na kudadavua mada ya leo. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunaangazia mbinu za lugha katika riwaya Chozi la Heri. Riwaya yenyewe ndio hii. Awali niliwaalika walimu wakaangazia maudhui na vilevile wakaangazia wahusika. Kwa hivyo leo tutakuwa tunaangazia baadhi ya mbinu. Studioni tunaye mwalimu John Wanjala katikati hapa. Salamu alaikum ndugu John Wanjala.
Na mzima kabisa, buheri wa afya
Naam, kutoka shule ya Kinyui Machakos, ikiwa sijakosea.
bila shaka. Mji wa Tala.
Naam, naam.
Naam.
Karibu kwenye kipindi bwana.
Nimeshukuru sana Bwana Okello.
Kule wanafunzi wanasema nini?
Wanafunzi wako buheri wa afya, wanaendelea vizuri.
Naam.
Ni kujiandaa na mtihani wa KCSE ambao utafanyika mwaka ujao mwezi wa Machi.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatujapata habari zozote kutoka huko kwamba kuna moshi ambao umefuka.
Naam.
Kutoka Kakamega tumeona moshi umefuka, kutoka Kiambu, Kisii jana moshi umefuka. Sijui tatizo liko wapi? Mbona moshi inafuka? Mbona mioshi inafuka shuleni?
Moshi unafika kwa vile kuna utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi na pia kuna hili jambo la shinikizo la rika almaarufu pia pressure, ambapo wanafunzi wanaangalia kama shule fulani wamechoma shule, pia wao wanachoma.
Naam. Naam.
Pia wanafunzi wako katika tumbo joto kwa vile kuna muda mwingi ambao umepoteza baada ya uviko 19, ugonjwa wa corona kuingia nchini Kenya.
Naam. Naam.
Pia mtaala umeweza kufanya wanasoma sana, hasa mihula minne kwa mwaka.
Naam.
Pia imekuwa changamoto kwao kwa vile wana wiki moja tu nyumbani. Sasa imekuwa naam.
Acha tusikie kutoka kwa mwalimu Felix Onyango katika shule zaidi ya shule ambayo ni Brookfield. Salamu alaikum ndugu Felix.
Alaikum salam.
Habari za leo bwana?
Salama kabisa.
Brookfield hali iko vipi?
Brookfield hali iko sawa, tashukuru Mungu.
Pia nashukuru bwana, nidhamu ni ya hali ya juu. Sijaona moshi ukifuka kule.
Bado haijavuka kule bado.
Na tunaomba moshi usifuke kule.
Matumaini yetu pia.
Naam.
Asante.
Huku kwingine unadhani tatizo ni nini? Mbona mioshi inafuka katika hizi shule nyingine?
Jinsi ambavyo kakangu hapa amesema kuwa pengine ni utovu wa nidhamu. Kwa hali ya juu pengine tuseme kuwa nidhamu imerudi chini katika shule zetu sana.
Naam.
Vile vile pia shinikizo la rika jinsi ambavyo amesema. Unajua kuwa wanafunzi wengi huchukulia kuwa shule fulani imefanya hivi nasi bali pia wacha tufanye hivi.
Naam.
Basi inafanya basi shule zingine kufuata mtindo huo huo na kuchoma shule.
Naam.
Vile vile pia pengine ni hayo tu pengine, lakini pengine kuna kingine, lakini kwa sasa kwa mafikra yangu pengine ni hayo na mengine pengine inaweza kuwa nyingi.
Naam. Naam. Awali yote karibuni kwenye kipindi, ikiwa mara yenu ya kwanza, mwafae watahiniwa hawa ili wasiwe na kibuhuti na kiwewe, sijui wana wasiwasi wa nini, lakini najua mtawafaa leo sana mbinu za lugha katika Chozi la Heri. Karibuni kwenye kipindi.
Shukrani.
Hao ndio walimu wetu wa leo ambao watakuwa wanaangazia mbinu za lugha, wamekwisha jitambulisha. Mimi nami ni kaka Okello Kevin nikiwa nahodha wa kipindi. Sema nasi kupitia 0739110544 kwenye Twitter ni kaka Okello Kevin na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Walio mbali waambie wasakure KUTV Kenya kipindi ki mbashara. Kwa hivyo jongea jongea tuweze kubanana na kupachana pachipachi kama nyanya kwenye pakacha. Kwa hivyo stakiri tukupakulie yaliyo kwenye kapletu. Naomba moja kwa moja sasa tuingie kwenye maswali. Mwelekezi, ikiwa swali la shule za msingi Jumapili iliyopita liko tayari, naomba tuliweke kwenye kiwambo ili nitoe jibu. Swali la shule za msingi tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2021. Swali lisema hivi: Mwenyezi Mungu hujua kila kiumbe pengo. Mwenyezi Mungu hujua kila kiumbe pengo. Miongoni mwa majibu 26 niliyopata ni mmoja tu ndiye aliyegonga ndipo.
Wengi walikimbilia chake. Swali linasema Mwenyezi Mungu hujua kila kiumbe. A, yake, B, wake, cha, chake, da, lake. Aliyegonga ndipo ni yule ambaye nilitaja Jumapili iliyopita akiwa mshindi Mwangale Muhangula. Ameshinda mara mbili na natumai ndugu Mwangale Muhangula utapigiwa simu na afisa wa mauzo shirika la Spotlight. Moja kwa moja kwenye jibu, jibu sahihi ni wake. Hapa tunazingatia maandiki. Hebu tutathmini chake. Tukiingia kwenye chake hapa katika ontolojia ambayo ni imani ya Kikristo au imani kwa jumla, ni kwamba viumbe vingine havitahukumiwa. Kwa hivyo viumbe ambao Mungu anawajua ni wale ambao wako katika ngeli ya awa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hujua kila kiumbe wake. Kwa hivyo kiumbe ambao watahukumiwa ni binadamu ambao wako katika ngeli ya awa. Kwa hivyo tunaondoa cha ambayo ni chake. Tukisema chake itakuwa ni vitu vingine ambavyo havina uhai. Japo Mungu aliumba vitu vyote, lakini anavyojua na vile ambavyo atahukumu wale ambao watahukumiwa ni wanadamu. Kwa hivyo chake sio sahihi, jibu sahihi ni wake ambayo ni ba. Tuende kwenye shule za upili. Swali lisema hivi: tambua na uonyeshe aina mbili za viwakilishi katika sentensi hii. Sentensi yenyewe ni nilipoenda kwao sikumkuta yeye bali nilimkuta Juma. Nilipoenda kwao sikumkuta yeye bali nilimkuta Juma. Katika swali hili hatuna mshindi. Majibu ndio haya, majibu yakiwa tayari mwelekezi mnaweza kuiangika kwenye runinga. Kuna ni na si, hivi ni viwakilishi nafsi viambata. Ni na si ni viwakilishi nafsi viambata. Viwakilishi nafsi viambata ni viambishi ambavyo huhitaji kuongezwa viungo vingine ili viwe na maana. Kwa mfano ni, ukiwa na ni pekee maana haitakuwa, au ukiwa na si pekee maana haitakamilika. Lazima uongeze viungo vingine. Kwa mfano ukiwa na ni lazima uongeze viambishi vingine ndipo upate kitenzi nilipoenda. Alafu kwenye siku mkuta lazima uwe na viambishi vingine ama viungo vingine ndipo kitenzi kikamilike. Kwa hivyo viwakilishi viambata ni vile ambavyo vinaongezewa viungo vingine. Alafu kiwakilishi kingine ni yeye. Hiki ni kiwakilishi nafsi huru, kinajisimamia, kinaleta maana ya moja kwa moja. Twende kwenye maswali ya leo. Shule za msingi: mbuzi pengo na chui aliyelivamia zizi. Mbuzi pengo na chui aliyelivamia zizi. A, aliuawa. B, aliuawa. Cha, aliuawa. Da, aliuawa. Hilo ndilo swali la shule za msingi. Ikiwa una simu ya kisasa, piga picha. Twende kwenye swali la shule za upili la leo. Linasema hivi: akifisha sentensi ifuatayo: kumbe ng'ombe huyu aliuliwa Msambweni. Kumbe ng'ombe huyu aliuliwa Msambweni. Hayo ndio maswali ya leo. Tuma majibu kwenye 0739110544. Kwenye Facebook ni KUTV Kenya au KUTV Mawimbi ya Lugha. Naomba tuingie kwenye mada ya leo ambayo ni mbinu za lugha katika Chozi la Heri, tuwafae watahiniwa na wanafunzi wote. Kumbuka fasihi ni kioo cha jamii. Mwalimu, naomba tutangulize mada ambayo ni mbinu za lugha, tutangulize kabla ya kwenda mapumzikoni kwa awamu ya kwanza.
Naam kaka. Naam, mbinu za lugha katika riwaya Chozi la Heri. Kwanza hebu tuzungumzie mbinu za lugha. Mbinu za lugha kwanza tutajua kuwa ni tamathali za nini? Tamathali za matumizi ya nini? Ya lugha. Naam. Kwa hivyo katika mbinu za lugha kuna vitu tofauti mbili pengine lazima tuzingatie katika mbinu za lugha. Kwanza ni mbinu za lugha zenyewe ni nini, kisha tuko mbinu za sanaa.
Naam.
Kwa hivyo mbinu za lugha kisha mbinu za sanaa.
Naam.
Kisha tuweze kueleza mbinu za lugha na mbinu za sanaa, kisha tujue jinsi ambavyo tunaweza pamoja na swali hili tunapokutana naye katika swali. Kisha hebu tuanze kwanza mbinu za lugha.
Naam.
Mbinu za lugha ni nini? Tuseme kuwa mbinu za lugha ni uteuzi wa maneno ili kufanya lugha iwe ya pendeza au lugha inavutia. Kwa neno lingine tuseme kuwa ni kupamba lugha.
Naam.
Tunaposema kupamba lugha, yani kumpa lugha pambo au mapambo, basi ndizo mbinu za lugha.
Naam. Naam.
Yani tunajaribu kuweka lugha iweze kuvutia.
Naam.
Lugha inapamba. Jinsi ambavyo kaka Okello nikitaka kukupamba sasa hivi, Nitahakikisha kuwa taa yako i salama, nitahakikisha kuwa viatu vyako pengine umepiga rangi vizuri.
Naam.
Kwa hivyo tunaposema mbinu za lugha basi
Naam. Kawaida yangu vyangu nimepiga rangi. Kawaida yangu vyangu.
naam. Kwa hivyo tunapozungumza mbinu za lugha basi tunapamba lugha.
Naam. Naam.
Vile vile basi tukuje katika mbinu za sanaa.
Mhm.
Basi mbinu za sanaa ni nini? Basi mbinu za sanaa ni ubunifu wa kisanaa unaojitokeza baada ya nini? Baada ya kusoma kazi ya fasihi pengine.
Naam.
Kwa hivyo kuna mbinu za lugha ni kupamba lugha, kisha mbinu ya sanaa ni ubunifu unaotokeza baada ya kufanya nini? Kusoma kazi ya fasihi.
Naam. Mwalimu Wanjala, hakuna ziada mbovu.
Naam, bila shaka. Bila shaka mbinu za lugha kama alivyosema mwenzangu Mwalimu Felix ni kwamba ni utumizi wa lugha kwa njia ya kuendeleza fasihi au kazi ya fasihi. Na kuna mataa mawili, kuna mbinu za uandishi na pia kuna mbinu tamadali za usemi. Tamadali za usemi ni utumizi wa lugha ya kawaida, ilhali mbinu za uandishi ni ubunifu wa mwandishi ili kueleza jambo fulani.
Naam. Naam.
Na mwandishi Assumpta K. Matei ametumia mbinu kadha wa kadha katika riwaya yake ya Chozi la Heri.
Naam.
Kwa mfano, ametumia mbinu ya majazi, ambapo majazi ni utumizi wa lugha kulingana na unatumia jina la mhusika kulingana na jina lake.
Mhm. Naam.
Kwa mfano Rida. Jina Rida ni majazi.
Mhm.
Kwa hivyo ni mtu ambaye ameridhika.
Naam.
Tunaona kwamba amepitia changamoto si haba maishani, lakini akaamua kuishi ndani ya hii changamoto na akaiamini.
Mhm. Naam.
Msitu wa Heri, hiyo pia ni majazi.
Naam.
Msitu wa Heri, heri ni baraka ama afueni.
Naam. Naam.
Mwandishi tutamwona kwamba katika msitu wa Heri, hapa ndipo Rida alipotoka akihamia Ukungu hadi msitu wa Heri akiwa na miaka 10.
Mhm. Naam. Naam.
Tawi kwamba babake alikuwa na wanawake 12 na mandume 20.
Naam. Naam.
Ikabidi wanawake wa pili wa mwisho wahame kutoka Ukungu hadi msitu wa Heri.
Naam.
Hapa ndipo Rida alipata mafanikio, akasoma, akafuzu chuo kikuu hadi akawa daktari na pia akapata mke na akazaa watoto 4. Sasa amepata mafanikio.
Naam. Naam.
Msitu wa Mamba pia ni mbinu ya majazi.
Naam.
Inamaanisha kwamba ni msitu ambao kuna watu ambao walichukua msitu huo wakautwaa ili wakaitumia kupata mali.
Naam. Naam. Na kabla uende mbali, naona umekuja na vitabu hapa.
Naam. Naam. Bila shaka.
Acha niwaoneshe watazamaji, huenda huyu Okello akikualika hakupi nafasi ya kunadi vitabu.
Naam. Naam, naam.
Naam. Naona umeandika hapa uhakiki wa fasihi na isimu jamii.
Wafasihi. Bila shaka.
Uhakiki wa fasihi na isimu jamii, unaweza kueleza kidogo kinahusu nini?
Naam, kitabu hiki kinahusu uchambuzi wa fasihi. Tuko na fasihi andishi na fasihi simulizi. Kitabu hiki kina miongozo ya vitabu vitatu vya fasihi ambavyo ni Chozi la Heri, Kigogo na Tumbo. Pia kina vipengele vya uhakiki na uchambuzi wa fasihi kama vile ambavyo tumesema mambo ya maudhui, mihimili zake, mbinu za lugha, zote zimeainishwa na wahusika na sifa zake na namna ya kuwatambua.
Naam. Naam.
Pia kuna kitengo cha ushairi ambacho pia kimezamiwa, pia isimu jamii.
Naam. Naam.
Kina maswali ya udurusi ya KCSE mwaka wa 2019, miaka wa 2019 hadi mwaka wa 2020.
Naam.
Ni kitabu murwa kabisa, kitamfaa mwanafunzi ambaye atakipata na aweze kukidurusu vilivyo.
Naam. Naam.
Bila shaka.
Wakitaka kukipata wakutafute wapi? Wakutafute nani?
Na wakitaka kukipata waende katika mtandao wa kijamii almaarufu Facebook, John Wanjala Ushea, na pia waende katika maduka za vitabu kule mji wa Tala na pia Nairobi Savannah Bookshop.
Naam. Naam. Naam.
Vitabu hivi vinapatikana pale.
Alafu mwisho naona hiki cha Kiingereza kinaitwa Rush Hour in History and Government.
Naam.
Nadhani hiki kitasitisha hii mikasa ya moto shuleni.
Naam, bila shaka. Bila shaka.
Inaitwa Rush Hour in History and Government.
Naam,
Kinaweza kukomboa hawa walio na kibuhuti hawa wanaoteketeza shule.
bila shaka ni kitabu ambacho kina maswali na majibu ya form 1, kidato cha kwanza na cha pili katika somo la historia.
Naam. Mm.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na historia.
Naam.
Sasa pia hapa inaangazia mambo ya historia pia.
Naam.
Bila shaka.
Mhm.
Naam.
Acha nione wanasema nini kwenye arafa. Huyu anasema tunapoenda mapumziko, huyu anasema ameuawa. Alafu huyu anasema hello kaka Okello, nimekaa ange ili nifaidike na mazungumzo ya walimu katika uchambuzi wa Chozi la Heri, haswa mbinu za lugha, na wapata nikiwa Meru ni Sande. Shukran sana ndugu Sande. Mwelekezi, sijui ikiwa wakati wa kwenda mapumzikoni umefika, twende ama tuendelee? Ana sawa sawa. Acha tupige tani saumu kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde. Tunapumzika kidogo, tunarejea hivi punde, mada ikiwa mbinu za lugha katika Chozi la Heri.
What's up, people? How are you doing? My name is Katali Kenya, and I will be bringing you the full packed entertainment show in the 254.
Akakademu kazuri joka kovero.
Talk about trending topics on the industry 411.
When these people were doing the things they've been accused of, was I there?
We're bringing you the biggest upcoming and sizzling artist in East Africa coming through.
So then I got a call from Shaffie Weru and he asked me, "Wewe, unataka kufanya radio ama ni nini?"
Nikiwa solo artist, seme nilikuwa careful.
The biggest concerts and events going down in East Africa. As well as articulating youth issues that matter.
There's a lot of stress and strain that is associated with early parenthood.
This is the full packed entertainment show that you cannot afford to miss every Monday from 8 p.m. This is The Scrunch Show, and see you there.
Just usijali, hatukujaji hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo. Usijali, hatukujaji hapo tu, hapo tu, hapo tu.
Welcome to On Fleek, where we flow flawless and serve you the latest gossips,
bring you the current and latest fashion trends,
talk to you about current life issues,
bring you guests related to lifestyle.
Do not miss out our show. I'll be your host, Stacey Atieno.
And I, Joy Nyambura. Don't miss out. Bye.
Hands in the sky, get ready for the anthem.
5, 4, 3, 2, 1. Level up, level up, level up, level up, level up.
Hold up.
My turn.
Who got the power?
기나긴 너와 이 밤을 너와.
Girls like you roll around with guys like me till sundown.
Boot up, boot up.
Right, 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 till we fall. Oh, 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 oh.
Beat it up like piñata.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Tunaangazia mbinu za lugha katika riwaya ya Chozi la Heri. Walimu wamekwisha tanguliza maana ya mbinu hizi wakabainisha ni zipi na zipi. Nimeona mmoja wenu ametoa jibu ambalo mimi sijataja, jibu ambalo sijataja kwenye majibu yangu. Nadhani huyu ni Mwangale Mhangula, anasema mbuzi aliuliwa na chui aliyevamia zizi. Kwenye majibu yangu sina aliuliwa, sijui umetoa wapi aliuliwa. Kwenye A nilisema aliwawa, B nikasema aliuawa, alafu cha aliuawa, alafu da aliuawa. Hili ulilotaja mimi sijalitaja kwenye majibu yangu, angalia upya alafu tume upya. Huyu anasema hujambo, naomba kuelekezwa hizo mbinu za lugha zaidi. Ni Wangeshi kutoka Meru katika msitu wa Heri. Nadhani umepata swali lake. Anasema anaomba kuelekezwa zaidi katika msitu wa Heri. Nashukuru sana Wangeshi kwa kutazama kipindi. Alafu huyu anasema jibu, hamjambo walimu, jina langu ni Yohana. Jibu la shule za upili hilo anasema jibu, amesema jibu ya, hakuna jibu ya katika Kiswahili. Kumbe ng'ombe huyu aliliwa Msambweni. Alafu anasema jibu la pili ni kumbe ng'ombe huyu aliliwa Msambweni. Makinika sana, usiniandikie jibu ya, jibu ya si Kiswahili. Ikiwa ni mwanafunzi iwe mara ya mwisho. Tutaendelea baadaye kusoma rafa. Naomba tuendelee walimu, naomba tuendelee.
Naam, asante sana kaka. Pengine wacha nijibu swali la mwanafunzi ama sijui ni mwalimu mwenye
Ni Wangechi, amesema anaitwa Wangechi kutoka Meru.
Wangechi ambaye pengine ameuliza swali kuhusu msitu wa Heri.
Naam.
Natumai kuwa ndugu yangu hapa alikuwa anajaribu kuelezea mojawapo wa mbinu katika kitabu Chozi la Heri, na natumai kuwa alikuwa anazungumzia majazi. Kwanza hebu tuanze majazi kwanza. Majazi ni mbinu aina gani? Majazi ni mbinu ambayo mtunzi wa kazi ya fasihi hufananisha tabia za wahusika na majina yao halisi. Kwa hivyo natumai pale ndipo pengine msitu wa Heri ulitokea. Naam, katika pengine ukurasa wa 9, katika kitabu chetu cha ama riwaya Chozi la Heri pale ambapo tusema kuwa Mzee Mwimo akaona kuwa kuu moto. Kwa hivyo akaamua kuwahamisha wake wake wawili kuenda mpaka wapi? Msitu wa Heri pale. Pale pengine imetumika kama majazi pale msitu wa Heri.
Naam.
Vipi? Mzee Mwimo pale akaona kuu moto. Kumaanisha nini? Pengine boma lake pale kulikuwa kuna waka moto.
Naam.
Mzee Mwimo alikuwa na wanawake wangapi? Alikuwa na wanawake 12.
Ni kama kukudenja ule.
Kama kukudenya wa eneo hilo pengine. Kwa hivyo kulikuwa kumoto kule, basi ndiposa basi Mzee Mwimo akaamua kuwatoa wanawake wawili hadi msitu wa Heri.
Naam.
Kwa hivyo kutokana na ule moto ambao ulikuwa unawaka pale, kwa hivyo hao wanawake wawili walipata heri pale msitu wa Heri.
Naam. Naam.
Basi msitu wa Heri pale imetumika kama majazi.
Naam.
Naam, natumai kama ni swali lake ambalo alikuwa anauliza.
Naam.
Aha, nikizungumzia tena majazi yenyewe pia. Tuzungumzie majazi katika ukurasa wa 6.
Naam.
Anasema kuwa maekari na maekari ya mashamba katika eneo la Kisiwa Bora yanamilikiwa na nani? Neno Kisiwa Bora pale limetumika kimajazi.
Naam.
Kisiwa Bora. Unajua kisiwa kaka Okello.
Naam. Naam.
Kisiwa pengine ni pale ambapo pengine watu wa maji.
Na natumai wanafunzi mnaandika hizi kurasa anazotaja mwalimu, zitakufaa sana.
Naam.
Unapotaja wawe makini.
Asante sana.
Naam.
Kwa hivyo kisiwa pale, Kisiwa Bora pale kumaanisha pengine kulikuwa na kitu ambacho kinaleta afya.
Naam.
Kitu ambacho kizuri.
Naam.
Ndiposa basi nasema kuwa kisiwa bora. Lakini wamiliki wa mashamba hayo walikuwa nani? Lakini hilo si hoja. Hoja ni pale pale ambapo Kisiwa Bora pale kilitumika na jinsi ambavyo majazi yanatokana pale.
Naam. Naam.
Naam.
Ndugu Wanjala, kichango kuchangizana.
Naam. Bila shaka katika mtaa wa Afueni pia ni majazi.
Naam.
Katika sura ya 10 mwandishi amesema kwamba Ridaa hivi sasa amehama kutoka msitu wa Heri hadi mtaa wa Afueni. Ni mtaa wa watu matajiri ambao wanaishi pale. Pia kuna mtaa wa Kazikeni, pia ni majazi. Huu ni mtaa ambao Shamsi alikuwa anaishi kutokana na maisha yake ya umaskini. Sasa mtaa wa Kazikeni ni mtaa ambao watu ambao wanaishi ni wenye ulitima, uchochole au umaskini. Sasa majazi hapo ni kwamba ni mtaa ambao watu wanaishi na umaskini.
Naam.
Pia kuna majazi mwekevu tendakazi. Huyu ni mhusika mwanamke samahani, ambaye alishinda kura. Mwanamke huyu kiongozi ni mchapakazi. Tunaona kwamba tangu yeye kuchaguliwa alikuwa amefanya miradi tele kwa wahifadhina, ndiposa akachaguliwa awe kiongozi.
Naam. Naam. Naam.
Pia kuna nchi ya uhifadhina, pia ni majazi.
Naam.
Wahifadhina ni watu ambao hawataki mabadiliko, watu ambao wamesalia nyuma, wameshikilia ukali wa maisha, hawataki mwanamke awe kiongozi.
Naam. Wale wanashikilia ukale ule. Naam. Naam.
Bila shaka wako katika ubaba dume.
Naam.
Sasa pia ni mbinu ya majazi kabisa.
Naam. Naam. Ndio hawa wanaosema kwamba hawezi kuongozwa na mwanamke.
Na mwanamke chambelecho tatei.
Baadhi yao.
Naam.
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 Hebu tukuje katika mbinu nyingine kaka, na tuzungumzie mbinu ya jazanda katika riwaya ya Chozi la Heri.
Naam. Naam. Jazanda. Naam. Naam.
Naam. Lakini tunapozungumzia jazanda, hebu tusisahau mbinu ya stiara.
Naam.
Vile vile tusisahau mbinu ya tashbihi bila shaka.
Tashbihi. Naam.
Kwa hivyo tunapozungumzia mbinu ya jazanda, akilini pia tutazungumzia mbinu ya stiara, vile vile tutazungumzia mbinu ya tashbihi. Naam, stiara basi ni mbinu aina gani? Ama sema ni jazanda. Jazanda basi ni mbinu ambayo inalinganisha vitu viwili moja kwa moja bila kutumia viunganishi. Kwa hivyo jazanda unajaribu kulinganisha vitu viwili moja kwa moja pasipo kutumia maneno ya viunganishi. Natumai kuwa tunaelewa viunganishi. Naam, kwa hivyo hebu tukuje katika kitabu kwanza. Tupate mfano Samani. Tupate mfano wa jazanda katika ukurasa wa 4. Kwa mfano, katika ukurasa wa 4, Mwangeka alisema Ridhaa kupitia kwa sauti ya mawazoni mwake, kumbe wewe ni sawa na yule Mwangeka wa kihistoria. Kwa hivyo huyu Mwangeka pale, mtoto wa Ridhaa pale, anajaribu kufananishwa na Mwangeka wa kihistoria pale. Kwa hivyo pale anatumia jazanda, analinganisha Mwangeka ambaye ni mwana wa Ridhaa hapa kitabuni na yule Mwangeka wa kihistoria. Vile vile katika ukurasa wa 6 pale, katika ukurasa wa 6, katika mazungumzo ya Tila na babake, wakati ambapo Tila alikuwa anajaribu kumwelezea babake kuhusu miaka 50, wamechukua miaka 50 bado sijui wamesota, vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa hivyo
Na nadhani bado ndio anaitwa Anatila.
Tila
Nadhani ndio bado anaitwa Anatila kwa sababu mtahini anaweza kuwachanganya na kuwabambanya watahiniwa.
anatila bila shaka. Anatila ama Tila bila shaka.
Naam.
Kwa hivyo Tila au Anatila, wakati ambapo anaongea pale na babake pale, anasema kuwa wamechukua miaka 50 ilhali bado wamesota, kulingana na maneno ambayo yameandikwa pale.
Naam. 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 Naam.
Pale miaka 50 pale imetumika pale kijazanda.
Na uwaeleze hili neno kusota, wasidhani ni namna wanavyotumia mtaani.
Hapana, si ya mtaa bila shaka.
Naam. Ndio Waswahili wanasema kusota kitango malale ni kuwa maskini, yani kutindikiwa.
Naam. Si vile.
Kusota kitango malale inamaanisha huna chochote. Naam, fukarafuke.
Una chochote bila shaka. Ukarafuke. Naam.
Naam. Kwa hivyo wasidhani kusota ni kule kukosa pesa wanavyosema.
Kwa hivyo Asia.
Naam.
Hiyo okay, hiyo pengine kusota ambao jinsi ambavyo vijana wametumia mtaa ni pengine kukosa pesa, lakini si vile.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pale ambapo Tila anamwambia babake kuwa miaka 50 ashampata mtoto wa miaka 50 ambaye bado amesota.
Naam.
Pale miaka 50 imetumika pale kijazanda.
Naam.
Kumaanisha nini? Kumaanisha hata baada ya uhuru wao kukombolewa, lakini bado hawajafanikiwa au hawajapata uhuru wao kama Waafrika.
Naam. Naam. Naam.
Pale imetumika kama jazanda.
Na mara kwa mara unapojisota katika Kiswahili utakuwa unajisombogoa, unaenda labda kwa makalio, huna uwezo, unaenda polepole.
Naam. Una uwezo. Kwa maana hauna mguu pengine.
Naam. Naam.
Naam.
Huwezi kupiga hatua haraka.
Naam.
Naam. Ndugu John.
Pia katika ukurasa wa 76 mwandishi amesema kwamba wachache walifanikiwa kurudi kwao katika awamu ya pili ya operesheni Rudini Edeni. Rudini Edeni hapa imetumiwa kama jazanda kurejelea mahali ambapo walianzia, mahali ambapo walizaliwa. Hii ni inarejelea wakazi ama wakimbizi katika msitu wa Mamba ambao walifurushwa baada ya machafuko ya kisiasa. Sasa walikuwa wanarejeshwa nyumbani na serikali licha ya kuwa wamekaa katika msitu huo na kuacha wanyama mayatima. Ikabidi wafanye nini? Warejeshwe.
Naam.
Pia Tila anamwambia babake kwamba wanataka kiongozi yoyote, awe mwanamke au mwanaume, yule ambaye atawaletea afueni. Sasa hapo pia mwandishi ametumia mbinu ya jazanda.
Naam.
Naam, katika jazanda pia hebu tukuje katika ukurasa wa 8. Ukurasa wa 8 pale kuwa inasema kuwa ardhi ya Mzee Mwimo haikutosha kuwalea nani mandume wake 20. Naam, Mzee Mwimo pengine tunajua kuwa Mzee Mwimo alikuwa nani? Alikuwa babake Ridhaa.
Naam.
Pale anaposemekana kuwa ardhi yake haikutosha kuwalea mandume wake 20. Pale mandume pale imetumika kijazanda kumaanisha nini?
Naam.
Wanawake au vijana wake 20.
Naam.
Kwa hivyo pale pia imetumika kama nini? Kama jazanda.
Naam. Ndugu Wanjala.
Na labda tuende katika mbinu ya pili, ya tatu, matumizi ya barua. Mwandishi pia ametumia matumizi ya barua katika riwaya yake. Barua ni ujumbe ambao unaandikwa kwa mwandishi kumpelekea mpokezi ili kumpasha habari au kujuliana hali. Mwandishi ametumia barua aina ainati. Kwa mfano, kuna barua ya Lunga ambaye aliandikiwa barua ambayo ilikuwa ya majozi ili kufutwa kazi. Utaambia kwamba Lunga alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya Fanaka kama mkurugenzi, kwa vile amesomea katika mambo ya kilimo.
Naam. Naam.
Baada ya kukataa kuidhinisha mahindi, anaamua kufutwa kazi katika ukurasa wa 72.
Naam.
Barua hii inaandikwa na afisa mkuu mtendaji wa shirika la maghala ya nafaka anaitwa Bwana Kalima. Anamwandikia Lunga barua ya kumwachisha kazi.
Naam.
Pia kuna barua ambayo Naomi anamwandikia
Kwamba walikuwa wanamlazimisha aidhinishe Yale mahindi ambayo yalikuwa yamekonga, yameoza yale.
Naam, imekonga bila shaka.
Naam.
Mahindi ambayo alikuwa na sumu kuliko ya panya, bila shaka.
Kulazimishia wananchi. Haya ndio mambo ambayo tunaona katika bara la Afrika.
Uhalisia wa
Mahindi yameoza, lakini wanakuambia bwana, idhinisha yauzwe.
Naam, bila shaka.
Naam.
Pia kuna barua ambayo imeandikwa Naomi, anamwandikia mmewe Lunga barua kupitia rununu, anamwambia kwamba sasa naondoka, chini nitambe na ulimwengu. Sasa ni barua ambayo ilikuwa talaka, ambapo Lunga aliweza kuachwa na mmewe na mkewe baada ya kufilisika.
Naam.
Naam.
Naam. Naona usaliti hapo.
Usaliti, naam.
Naam.
Barua pia katika ukurasa wa 95 pale tunapata barua ambayo imeandikwa na Subira.
Naam. Yeah.
Subira alikuwa ni mamake Mwanaheri. Anamwandikia Mwanaheri barua kuwa ameondoka na ajui, ana hakika kama atarudi tena.
Naam.
Pale pia kuna matumizi ya nini ya barua pale ambayo imetumika pale.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo wakiletewa kwenye mtihani hawataona kiwaa.
Hawataona kiwa bila shaka.
Naam.
Angalau watakuwa na kitu cha kusema.
Naam, kiwaa ndio ile hali ya kutatizwa na macho. Ukiwa na kiwaa macho yanakutatiza. Naam. Kama unaona mauzauza. Zimesalia ngapi mwelekezi, tuende mapumzikoni ama bado? Sawa, tuende.
Labda tufululize hadi mbinu ya hotuba.
Naam.
Hotuba ni masimulizi yanayotolewa kupitia mdomo ambayo hatibu hutoa mbele ya hadhira ili kumfahamisha jambo fulani. Mwandishi pia ametumia mbinu ya hotuba kadha wa kadha. Kwa mfano, kuna hotuba ya Lunga. Lunga alikuwa akitoa hotuba kwa wanafunzi katika shule, alikuwa mwanafunzi hapa, na barua hii ilihusu uhifadhi wa mazingira. Lunga alikuwa anawahimiza wanafunzi wenzake waweze kutetea na kulinda mazingira. Pia kuna hotuba ya Apondi. Apondi ambaye ni mke wa pili wa Mwangeka. Tuambie kwamba Apondi alikuwa ni mjane wa Mandu.
Naam.
Sasa baada ya kutoa mhadhara ama hotuba, hiyo ndio siku ambayo Mwangeka alivutiwa naye kihisia na baadaye wakaoana baada ya mwaka mmoja.
Kwa hivyo Mwangeka alikuwa fisi ama?
Sasa naam. Naam, ni uhalisia wa mambo. Bila shaka.
Lakini natumai kuwa kaka anaposema kuwa
Naam, naam, naam.
Mbona hakuhudhuria mkutano tu alafu arudi nyumbani?
Naam.
anaposema kuwa ati na Apondi alikuwa mke wa pili wa Mwangeka, na tofauti naye kidogo.
Naam. Naam, bila shaka.
Manake si mke wa pili vile, ila tu natumai kuwa Apondi aliweza kuolewa baada ya kifo cha Lili Nyamvula.
Naam. Mjane.
Naam.
Bila shaka, naam.
Manake Lili Nyamvula ndiye alikuwa mke wa nani?
Mke wa
Mke wa Mwangeka.
Naam.
Mwangeka.
Lakini wakati ambapo ametoka katika shughuli zake za kazi,
Naam.
Naam.
anapata kuwa familia yake hayako tena.
Naam.
Ndipo sasa anaamua kuchukua nini?
Bila shaka.
Kuchukua Apondi. Si mke wa pili bali lakini sasa ni mke wake kwa sasa hivi.
Naam.
Naam,
Naam, hebu tuzungumzie.
Kichango kuchangizana huko ndio kufaana.
bila shaka.
Naam.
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 Na wale ambao mnatuma majibu, mwandike majina yenu. Kwa mfano kuna wawili, kuna huyu ametuma namba yako inaisha na 30 230. Kuna huyu mwingine nambari inaisha na 35, hujatuma jina. Mnatuma lakini mnatuma majibu lakini hamtumi majina. Kwa hivyo ukituma hakikisha kwamba unaandika jina. Naam.
Hebu tukuje katika mbinu nyingine ambayo imetumika pale. Tukuje kwa mbinu ya kinaya. Naam, kinaya imeweza kujitokeza katika sehemu nyingi katika kazi ya Assumpta pale. Naam. Kwanza tu tukianza na hata katika hotuba yake Apondi yenyewe. Hotuba yake Apondi pale katika ukurasa wa 112 nikitumai, 112 hadi 113 pale. Apondi anatoa pale hotuba pale mbele ya hadhira pale.
Naam.
Hotuba ambayo Apondi anajaribu kutoa ni kuwakemea polisi au maaskari kwa kutotumia ama kwa kutumia
Nadhani umepachika a pasipofaa.
samani.
Hiyo maskari ume. Naam, naam.
Naam, wakati ambapo Apondi anatoa hotuba kuhusu askari kwa kutotumia nguvu, anajaribu kuwakemea pale.
Naam.
Je, inakuwaje tena Apondi ambaye anakemea polisi ndipo baada anaenda pale kuolewa tena na polisi?
Naam.
Na si polisi tu, bali ni mwanajeshi ambaye alikuwa Mwangeka.
Naam. Naam. Kwa hivyo ni kinaya.
Pale ni kinaya.
Naam, naam.
Naam.
Hivyo ndivyo ajabu ya kondoo kukataa ya mto.
Naam.
Naam.
Pia ni kinaya kwa mwandishi, tunamwona Waifadina walikuwa wanampinga mwanamke kiongozi ambaye ni mwekevu, ilhali ndiye alikuwa na maendeleo mazuri, ndiye ambaye wafanyia makubwa.
Naam. Naam. Naam.
Tunasema kwamba alichimba visima.
Naam.
Pia ni kinaya kwa Twama kuendelea kushabikia mambo ya watoto kukeketwa.
Naam.
Mama, tunaona kwamba alikuwa anaunga mkono, lakini ndio hiyo tu ndio imemweka katika Hospitali, katika kituo cha afya cha Mwanzo Mpya.
Naam. Naam.
Sasa hapo ni kinaya.
Acha nipunguza rafa alafu twende mapumzikoni, tukirudi tutakuwa tuna dadavua zaidi.
Naam.
Huyu anasema hujambo kaka Okello, sijambo. Wape pongezi walimu kwa ufafanuzi bora. Pengine wawaelekeze kidogo watahini kuhusu vipengele vya fasihi simulizi katika riwaya Chozi la Heri. Mpe salamu Bwana Wanjala, Mwalimu Lubahwa kutoka Kiambu. Asante sana ndugu Lubahwa. Nadhani hapo ulinuia kusema watahiniwa. Amesema watahini, nadhani ulipania kusema watahini. Nadhani mtawaelekeza. Acha tupige tani saumu kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde.
Wanangojea siku hiyo yenye furaha ajabu. Machungu yote yatakwisha, mambo yote yatakuwa ni mapya. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu.
Safina inang'oa nanga sasa hivi. Hivi sasa ni saa 2 Ijumaa usiku badala ya saa 3 kamili juu ya alama, due to public demand.
Twatamani kufika pale mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu.
Ungana nami Albanas Mwania, nahodha wa Safina Show, nikutoe ng'ambo ya pili hadi ufuoni.
Siku yaja tutasahau yale yote yanayotuhuzunisha, tumeahidiwa na Mungu.
Safina Show, sauti ya matumaini.
Twatamani kufika pale mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku yaja tutasahau yale yote yanayotuhuzunisha, tumeahidiwa na Mungu.
Breaking the barriers for people living with disability is one of the ways of including them.
At HopeTech Plus, we are committed to creating solutions that help visually impaired people integrate into society.
For example, there is a gap when it comes to books. So we have devices that are able to translate the books to the learner. In the term of a smart cane, I would say it is a normal white cane, but it has the fourth eye.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu ambayo ni awamu ya maagano, tukiwa tunaangazia mbinu za lugha katika riwaya Chozi la Heri. Naona mnasema nasi, huyu anasema mbuzi aliuawa. Nadhani jibu ni A. Jibu ni A. Anasema mbuzi aliuawa na chui aliyevamia zizi, Mwangale Muhangula. Alikuwa ametuma jibu hapo awali na sasa amerudi tena na jibu la A. Takuwa na baini mbivu na mbichi baada ya kipindi. Naomba tuendelee walimu.
Naam, labda tukianza na swali la Bwana Lubahwa ambaye ni mwalimu katika shule kule Kiambu, ameweza kuhusu fasihi simulizi katika Chozi.
Naam. Naam.
Mwandishi Assumpta Matei pia ni nguli katika fasihi simulizi, ameandika kitabu cha fani ya fasihi simulizi na kitabu bora, bora zaidi ya bora.
Naam, kitabu bora zaidi. Naam.
Na kitabu hiki bila shaka ameweka baadhi ya mitindo za fasihi simulizi katika riwaya yake ya Chozi la Heri. Kwa mfano, ametumia nyimbo. Kuna nyimbo kadha wa kadha ambazo ziko kwenye kitabu hiki.
Naam.
Kuna wimbo ambao nani alikuwa anaimba? Kuna wimbo ambao Rida walikuwa naimba na Mwangeka kwamba salama rohoni mwangu.
Naam. Naam.
Na pia kuna wimbo ambao wimbo wa maombolezo ambao alikuwa anaimba kumwaga Dede, kwa heri wakimu wetu, kwa heri.
Naam. Naam.
Sasa mwandishi pia ametumia hizi nyimbo ili kuashiria vipengele vya fasihi simulizi.
Naam. Naam.
Pia kuna mambo ya miviga, sherehe za kitamaduni kulingana na mila na desturi za jamii husika.
Naam.
Kuna miviga ambayo ilifanyikwa baada ya Dede kufanya nini?
Kuzikwa.
Naam.
Dede ni mtoto wa Ridhaa ambaye aliaga dunia si katika mkasa wa moto, bali aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 6.
Naam. Mhm.
Sasa baada ya Dede kufariki, kuna miviga ambavyo vilifanyiwa.
Naam.
Pia kuna kubandikwa majina, ni mojawapo ya mbinu ambayo ni katika fasihi simulizi, ambapo watu hupewa majina kulingana na ukoo zao.
Mhm. Naam.
Kwa mfano Don Ridhaa ambaye ni mtoto wa nani? Wa Mwangeka na Pundi.
Mhm.
Pia kuna Lunga Kilili Kang'ata. Tuambia kwamba Lunga aliamua kumbandika jina Kang'ata kwa sababu Kilili ilikuwa jina la mwajiri wake.
Naam.
Sasa akaona kwamba huenda jina lake likapotea, ndio akamuita Lunga Kilili Kang'ata.
Naam. Naam.
Mwisho kabisa kuna usimulizi. Tumeona masimulizi ya kitamalaki katika riwaya hii ya Chozi la Heri.
Naam.
Kuna masimulizi katika sura ya 6 inawahusu hawa watoto wasichana katika shule ya upili ya Tangamano, kama vile tuko na Kozohali, Kairu, Mwanaheri, Chandachema na wengineo.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Wanatumia mbinu ya usimulizi. Pia Mwangeka na Mwangemi wanapokutana katika hoteli ya Majaliwa sura ya 12 wanatumia masimulizi.
Naam. Naam. Naam.
Kaisari alipokuwa katika msitu wa Mamba pia alikuwa anatumia masimulizi kuwafahamisha yale yaliyojiri, yale ambayo alimfanya katika nyumbani kwake hadi msitu wa Mamba bila shaka.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Ndugu Felix, kichango ndicho hicho kuchangizana.
Naam. Naam, natumai kuwa ndugu amejaribu kuelezea masimulizi ama samani fasihi simulizi jinsi ambavyo Assumpta aliweza kutumia katika kazi yake ya Chozi la Heri.
Mhm. Naam. Naam.
Ila tu nikiongezea pengine kutumia tuseme nyimbo kwa mfano.
Naam.
Kuna nyimbo kadhaa pale ambapo pengine imetumika pale katika kitabu hicho.
Mhm. Naam. Naam.
Mojawapo ya nyimbo, masimulizi, jinsi ambavyo kuna masimulizi. Riwaya imejaa usimulizi kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Naam. Mhm.
Usimulizi.
Naam.
Unapata Ridhaa anasimulia kisa ambacho kilimtokea, Mwangeka anasimulia, watu, kuna usimulizi hata pale msitu wa Heri, msitu wa Mamba, kuna usimulizi.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo Assumpta aliweza kutumia fasihi simulizi, hasa usimulizi ama masimulizi katika kazi yake kwa nafasi kubwa sana.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Naam.
Mhm.
Pengine tukiendelea na mbinu ambayo tulikuwa tunazungumzia ya kinaya.
Naam.
Mhm.
Tuseme kinaya ni matukio ambayo yanatendeka kinyume na matarajio.
Naam.
Waliosoma wanaita coincidence.
Coincidence kwa waliosoma.
Naam.
Sasa unaposema waliosoma sijui.
Sisi ambao tunazungumza Kiswahili hatujasoma. Hivyo ndivyo wanavyochukulia.
Naam.
Sasa basi tuseme waliosoma wanasema coincidence.
Naam. Naam.
Basi kuna kinaya nyingi ambayo imetokea katika kwa mfano ukurasa wa 5 pale ambapo Ridhaa na Tila ama Anatila wanazungumza kuwa mtoto wa miaka 50 pale. Je, inakuwaje ati mtoto ni miaka 50 pale? Inakuwa kinaya, sivyo? Mtoto hawezi kuwa miaka 50. Hivyo inakuwa kinaya. Matarajio yetu kuwa mtoto angalau akuwe chini ya umri wa miaka ngapi? 10. Lakini anasema kuwa mtoto wa miaka 50. Pale inakuwa kinaya. Vile vile katika ukurasa wa 62 nisipokosea, pale ambapo Mwangeka ambaye alienda kudumisha amani katika nchi geni.
Mhm. Naam.
Je, inakuwa kinaya kuwa nyumbani kwao kuna maafa kutokana na kuna teketea kutokana na nini?
Kuna teketea. Naam. Naam. Naam.
Ukosefu wa nini?
Naam.
Amani.
Naam.
Na yeye anaenda kudumisha amani katika nchi za nje.
Naam.
Pale ni kinaya.
Ni kama mwalimu anayeacha moto ukiwa umewaka Kenya, anaenda katika mataifa mengine kuzungumzia mikasa shule na kutatua.
Bila shaka mwalimu anaenda kuelezea mikasa ya moto kule Tanzania na humu Kenya kuna mikasa ya moto kila uchao.
Naam. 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 Naam.
Ni kinaya bila shaka.
Mhm.
Vile vile katika ukurasa wa 65 pale ambapo tuliweza kupata kuwa viongozi wanachukua watoto wao wakipeleka wasome ng'ambo.
Naam.
Ni kinaya hata humu nchini kwetu.
Mhm. Naam. Mpaka leo.
Mpaka leo bila shaka.
Naam. Mhm.
Viongozi wanachukua watoto wao wakipeleka wasome ng'ambo.
Naam. Naam.
Na ninaposema katika unukuu wanasema hivi, this country has nothing to offer.
Naam. Naam.
Kuwa huu samani hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kizuri nchini.
Naam. Naam.
Ni kinaya.
Mhm.
Kama wao ndio viongozi, mbona wapeleke watoto wao wasomee ng'ambo?
Naam. Naam.
Mbona wasifanye vizuri ama wasiweke miundo msingi humu nchini?
Miundo msingi. Naam. Naam.
Ndiposa basi hata watoto wao pia wanapozungumzia mambo ya elimu, watoto wao kuwa wa kwanza kusomea humu nchini.
Naam.
Kinaya.
Mhm. Ndugu John.
Naam, pia ni kinaya kwa maisha ya Ridhaa.
Naam.
Tunaona kwamba Ridhaa alipokuwa katika msitu wa Heri aliwafaa wengi kupata ufanisi.
Naam.
Kwa mfano, familia ya Mzee Kedi alimsaidia sana mhandisi Kombo na binamu wa Mzee Kedi akawasomesha, lakini mwishowe wanaamua kumchomea nyumba yake na familia yake kufanya nini?
Naam. Naam.
Kuteketea. Pia katika msitu wa Mamba, Ridhaa aliweza kupanda miti, akawavutia mabomba za maji hadi msitu wa Heri ukabadilika kutoka Kalahari hadi ukawa na maji, ikaanza kufanya nini?
Naam.
Kunyesha. Mvua ikaanza kunyesha ama mvua kunyesha.
Naam. Naam.
Naam.
Naam.
Pia mwandishi ametumia naam.
Na hao ndio wanaoteketeza nyumba yake. Naam.
Bila shaka.
Naam, baada ya kuwafanyia haya yote mazuri.
Naam.
Mhm.
Pia mwandishi ametumia mbinu ya sadfa. Sadfa ni pale ambapo mambo mawili au matukio mawili yanatendeka bila kutarajia.
Naam.
Ndio coincidence kwa lugha ya Kimombo.
Naam.
Tumekosea kidogo hapo. Naam.
Nakumbuka tulikosea,
Naam. Naam.
Kinaya, nilisema kinaya.
ulitaja kinaya. Kinaya ni irony.
Irony.
Kinaya irony bila shaka, thank you.
Naam. Naam. Sasa mbinu ya sadfa ndio coincidence.
Mhm.
Tunaona kwamba ni sadfa kwa Umu na Dick kukutana katika uwanja wa ndege.
Naam.
Tunaambia kwamba Umu alikuwa amepanga kusafiri majuma mawili baadaye, lakini pasipoti ilichelewa na ikabidi akapanga safari upya, na ndiyo siku ambayo alikutana na Dick katika uwanja wa ndege.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Pia hoja ya pili ni sadfa kwa Umu, Dick na Mwaliko kukutana pamoja katika hoteli ya Majaliwa katika sura ya 12. Ilikuwa tu kisadfa, haikupangwa iwe hivyo hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Pia ni sadfa kwa binamu wawili ambao ni Mwangeka na Mwangemi kuwapanga mandugu watatu ambao ni watoto wa nani?
Naam.
Walunga, ambao ni Umulkheri, Dick na Mwaliko.
Naam.
Naam.
Sadfa ingine pia tunaweza pata pia pale ambapo Umulkheri ama Umu kwa kifupi ako na siku ya sherehe ya siku yake ya kuzaliwa.
Naam. Naam.
Hiyo siku ndiyo siku ya kuzaliwa kwake Mwangeka. Wanapatana pale hotelini kisadfa.
Naam.
Hawakupanga kuwa wapatane pale washerehekee siku ya kuzaliwa kwao, lakini kisadfa tu wanapatana pale kusherehekea hiyo siku.
Naam.
Kwa hivyo ni sadfa pale.
Mhm.
Labda katika mbinu rejeshi, mwandishi Assumpta ametumia mbinu rejeshi katika sura hii. Mbinu rejeshi ni ile hali ambapo mwandishi anaturejesha nyuma, anatukumbusha matukio ambayo yalitokea hapo awali.
Naam. Ile ambayo inaitwa flashback.
Flashback, anaturejesha nyuma.
Naam. Naam.
Kwa mfano, katika sura ya kwanza mwandishi anatueleza kuhusu masaibu ambayo yalimkumba nini? Ridhaa. Ridhaa alikuwa amechomewa nini? Nyumba. Sasa hadithi hii inaanza na kisengere mbele, inakuja kisengere nyuma na masimulizi. Ndizo mbinu tatu ambazo mwandishi ameweza kufanya nini? Kuzitumia. Pia tunaambiwa kwamba wakati wa mkasa mambo kadha wa kadha yalitokea, ambapo wananchi waligoma na pia wakatekeleza magari, na katika sura ya pili chambilecho tetei. Hiyo ni mbinu rejeshi.
Naam. Naam.
Pia tunaeleza kuhusu masaibu ambayo yalimkumba Shamsi katika sura ya 10 kupitia wimbo wa Shamsi.
Naam. Naam. Mm.
Shamsi anasema kwamba babake alifutwa kazi na pia babake alifariki kutokana na ukosefu wa chakula, na pia baada ya kusoma yeye hakuajiriwa, ndio maana anaishi maisha ya umaskini ya kunywa pombe.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Kwa hivyo kuna ukosefu wa ajira, unahitimu lakini huna pa kwenda.
Ukosefu wa ajira, una kazi.
Naam.
Naam, bila shaka.
Mhm.
Naam.
Vile vile mbinu rejeshi pale au tuseme pia ni kisengere nyuma pale imeweza kutumika pale ambapo Ridhaa mwenyewe
Naam.
Naam.
anajaribu kuturudisha nyuma, kutuambia matukio ambayo yalitokea pale nyumbani kwake yaliyosababisha kwake kutekelezwa pale.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam.
Anajaribu kuturudisha nyuma kutuelezea nini hasa kilitendeka pale.
Naam.
Vile vile katika ukurasa wa 29 pale
Naam.
Naam.
Ridhaa vile vile anakumbuka matukio yake yote utotoni hadi pale ambapo walitoka pale wakija hapa msitu wa Heri na yale ambayo yalitoka.
Naam.
Anajaribu kuturudisha nyuma kutuelezea maisha yake ya pale awali.
Naam.
Naam.
Mhm. Ndugu John, ikiwa kuna la ziada tunapojiandaa kuondoka hewani.
Naam, la ziada ni kwamba pia masaibu ambayo alimkumba Ridhaa alipomweleza Mwangeka kwamba nyumba yake iliweza kuchomwa kutokana na hitilafu za nguvu za umeme ambayo alikuwa amepangisha, na pia kuna jumba ambalo Ridhaa alikuwa amekodesha iliweza kuangushwa kutokana na ilijengwa mahali ambapo alitengewa bypass.
Naam. Naam.
Pia hadithi ya Makaa ni mbinu rejeshi.
Mhm.
Rida anamweleza mwanawe Mwangeka kwamba Makaa aliweza kuangamia na kufariki kwa sababu alienda kuwaokoa wale watu ambao walikuwa wanafariki baada ya kuchota mafuta.
Naam.
Trekta hiyo lori ilikuwa bado injini ya gari ilikuwa moto, ikabidi.
Na mbona watu hufanya hivyo? Si mara ya kwanza.
Naam, bila shaka.
Juzi nimeona trailer ikianguka kule nyumbani, bado watu wakakimbilia mafuta.
Naam. Bila shaka hapo ni umaskini, maskini na tamaa ya mali.
Sijui ni kwa nini. Naam.
Naam.
Umaskini ule, ufukara ule.
Ufukara, naam, bila shaka.
Mhm.
Pengine kaka, tuzungumzie mbinu nyingine ambayo ni semi. Jinsi ambavyo semi imeweza kujikita katika kitabu hiki. Naam, kwanza semi ni nini? Semi ni fungu la maneno linalotumika kutoa maana tofauti na ile ya maneno yaliyotumika. Semi. Kwa hivyo inatoa maana tofauti na yale maneno yaliyotumika pale. Lakini katika semi tuko na pengine sijui niseme vipengele viwili vya semi ambapo tutazungumzia nahau, vile vile tuzungumzie nini?
Naam.
Misemo. Kwa hivyo zote ni nini? Ni semi. Jinsi ambavyo iliweza kujitikiza katika nini? Katika kitabu hiki. Kwa hivyo tuanze na nahau. Nahau ni nini? Nahau ni fungu la maneno lenye maana fiche isiyotokana na maana ya maneno halisi yaliyotumika.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni nini? Nahau. Iko na maana fiche.
Mhm.
Lakini je, misemo ni nini? Misemo basi ni mafungu ya maneno yenye maana maalum ambayo hutoa mafundisho kwa jamii.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna nahau na semi. Je, nahau imeweza kujikita vipi katika kitabu hiki? Kwa mfano, katika ukurasa wa pili pale, samahani, ukurasa wa tatu pale, ukurasa wa tatu anasema kuwa angesema bibi huyu amebagua chumvi ya maisha ikamrishai. Je, kubagua chumvi ya maisha na kumrishai inamaanisha nini pale?
Naam.
Kwa hivyo amejaribu kusema kuwa pengine huyu mama alikuwa amekomaa kimiaka, sivyo?
Naam. Naam.
Kwa hivyo anasema kuwa amefanya nini? Amebugia nini? Chumvi ya maisha.
Na pia kuna nahau nyingine hapo ukurasa wa pili nasema kupiga hulu.
Kupiga hulu bila shaka.
Mwanafunzi unaweza kutazama kwenye kamusi maana ya kupiga hulu. Naam.
Vile vile katika ukurasa wa 6 pale katika nahau bado ni kazi zenyewe si kazi, ni vibarua vya kijungujiko tu.
Jungu jiko. Naam.
Pale kijungujiko pale imetumika kama nini? Kama nahau.
Naam.
Kumaanisha ndio kazi ndizo, lakini hazina cha muhimu kuleta.
Naam, naam.
Naam.
Imetumika pale kama kinahau.
Ndio hizi kazi za kusukuma wheelbarrow.
Kinahau.
Za sukuma wheelbarrow pengine.
Naam.
Lakini hapo ukisema za sukuma wheelbarrow hapo pengine
Naam. Kazi za jasho bana. Hizi ni kazi za jasho, kusukuma toroli unahitaji lazima utoe jasho.
Naam. Naam.
Naam.
Ndugu John.
Katika ukurasa wa 7 pia kuna msemo ambao umetumiwa na mwandishi kwamba dau la Mwafrika likagonga jabali. Ina maana kwamba dau la Mwafrika ni ile juhudi zake zimeharibika.
Mhm. Naam.
Ni maneno ambayo Tila anamweleza nani? Anamweleza Rida kwamba Waafrika hivi sasa wako katika njia panda kulinganisha na miaka za hapo awali.
Naam. Naam. Naam.
Pia mwandishi ametumia lakabu.
Naam.
Lakabu ni majina ambayo mtu anapewa kulingana na tabia, ni majina ya kupanga.
Naam.
Mfano kuna jina Vukuvukuto ambayo anaitwa Mwangeka. Sasa ni jina ambalo Mwangeka alipewa kwa vile yeye ni mhandisi na pia alivumbua gari.
Naam. Mhm.
Alikuwa mtu wa kwanza kuvumbua gari katika kijiji chao hicho.
Naam.
Naam. Pia kuna Tesi ni lakabu la nani?
Mhm.
La Mwangemi. Pia kuna jina Don Rida.
Naam.
Don Rida huyu ni mtoto wa Mwangeka na pia Apondi.
Mhm. Naam.
Sasa Don Rida ni lakabu ambayo Dick alimpatia huyo mtoto.
Mhm. Naam.
Na pia mwandishi ametumia lakabu ili kumtofautisha Rida mtoto wa Mwangeka na Rida mhusika mkuu katika riwaya ya Chozi la Heri.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam, katika lakabu lenye pia hebu katika ukurasa wa 178 pale amesema kuwa pongezi Engineer Vuk.
Naam.
Engineer pale engineer alipewa jina engineer kumaanisha kuwa alikuwa na uwezo wa kufanya nini?
Naam. Naam.
Kuzindua vitu.
Naam.
Engineer pale.
Mhm.
Naam, lakini kaka samahani kidogo.
Naam.
Tunapozungumzia lakabu tusijichanganye na jazanda.
Mhm. Naam.
Samahani, majazi. Kuna tofauti pale kidogo. Lakabu linatoka vipi? Kwa mfano, lakabu ni mhusika hupewa au kubandikwa. Kwa hivyo lakabu ni mhusika Hupewa jina hili au hubandikwa jina hili.
Naam.
Bandikwa bila shaka.
Mhm.
Lakini majazi ni jina la mhusika
Naam.
Mhm.
ambalo linaambatana na nini, pengine tabia zake,
Bia zake bila shaka.
Naam, ama matendo
matendo yake
Tendo.
ama hulka. Naam.
kwa mfano. Kwa hivyo lazima tuweze kutofautisha kati ya lakabu na majazi.
Naam, naam. Jaza.
Sasa naashiria kwamba joho la muda linatupwaya. Habari za saa 3 ndio hizo. Naomba tutoe kauli za mwisho kwa kifupi, tukianza nawe ndugu, halafu tumalize nawe ndugu Felix kwa kifupi.
Naam, langu ni kuwashukuru runinga ya KUTV kwa mwaliko na pia nawapongeza walimu katika shule ya upili ya Kinyui Boys akiongozwa mwalimu mkuu Mwalimu Philip Masila, naibu wake Mwalimu Bwana Mtungi, na pia idara ya Kiswahili ikiongozwa na Bibie Matakili ambaye ni mkuu wa idara.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Pia kule nyumbani natumai wamenifahamu, wananifuatilia kule Bungoma ambapo nimekulia kule.
Naam. Kule Bungoma. Naam. Naam.
Kuna mjomba Martin Wanjala, pia kuna shangazi Pamela.
Naam. Naam.
Na pia nafahamisha watu kwamba
Na usiwasalimu wote bwana. Habari za saa 3 ndio hizo.
kuna pia chama cha Kiswahili kinaitwa Chawaki ambacho kipo hivi sasa, na iwapo unataka kujiunga na chama hiki, bila shaka unaweza wasiliana nami kupitia nambari ya simu 0 na tutawasomea baadaye katika Facebook.
Naam. Mhm. Naam. Utawasoma labda wakutafute kwenye Facebook.
Naam, naam.
Kauli ya mwisho ndugu Felix kwa kifupi.
Na nashukuru KUTV kwa mwaliko huu ambao umetualika leo. Vile vile ningependa kuambia wanafunzi kuwa wajitahidi kusoma na wanapojiandaa mtihani. La mwisho, pengine changamoto kuwa wanasema kuwa kuna sehemu zingine ambazo hawafahamu lugha.
Mhm.
Kwa hivyo lugha ya Kiswahili imekuwa kama lugha au somo la kila mtu.
Naam.
Kwa hivyo ule ni
Naam. Asanteni sana walimu. Habari za saa 3 ndio hizo. Wakutafute John Wanjala kwenye Facebook. Huyu ni anasema anaitwa nani? Anasema kazi nzuri hiyo inayofanywa na walimu. Naomba walimu watoe mifano kwa wingi ili watahiniwa wetu waelewe. Nashukuru sana. Alafu anasema ni Nuru kutoka Kazonzo. Kazonzo sijui ni Makueni ama wapi. Asante sana kwa kusema nasi. Naishiliza kwa kauli ya Daktari Assumpta Matei ambayo ukurasa wa 50 ambayo inasema hivi: elimu yoyote bila kielelezo chema kutoka kwa wanaoitoa elimu yenyewe ni sawa na juhudi za mfamaji. Walimu na washikadau mjikusuru kusitisha mikasa ya moto shuleni, tusije tukaparaganya kizazi kijacho, na kutakia ganima na garadhi zake mterehemezi. Na salia kuwa kaka Okello Kevin, uwe na heri isiyo na shari.